Yes.
Tupo kwenye series inaitwa Mwandishi Mwepesi. Kwa wale ambao wanatusikiza kwa mara ya kwanza, tunajifunza nafasi ya Ezra kwenye Biblia.
Mm.
Ezra ni kama Aziz Ki kwenye Biblia.
Bwana mwalimu, mbona umeanza na
Au yule mtu anaitwa kiungo bora kabisa duniani anaitwa Zizou
Zizou Zidane?
mwenyewe, yeah, Zidane.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo kwa wale wanaopenda football
Sawa. Sawa, kibongo bongo basi mnamuelewa Zizi, sawa. Midfielder fulani hivi.
yeah. Kwa hivyo kwa kifupi, huyu ndo ali coordinate, alikuwa mwandishi wa mwisho kwenye Agano la Kale ambaye alifanya compilation ya Biblia. Hakuna kitabu hata kimoja ambacho hajakigusa. Kwa wale ambao wanaanza kutusikiza leo kwa mara ya kwanza, na mistari yetu ni miwili, Ezra 7 mstari wa 6. Biblia inasema huyo Ezra akakwea katika Babeli, naye alikuwa mwandishi mwepesi, mwandishi mwepesi katika sheria ya Musa aliyokuwa ametoa Bwana Mungu wa Israeli. Naye mfalme akamjalia matakwa yake yote kama mkono wa Bwana Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Nitasoma na Kiingereza, inasema this Ezra went up from Babylon, and he was a ready scribe in the law of Moses, which the Lord God of Israel had given. And the king granted him all his request according to the hand of the Lord his God upon him. Na mstari wa pili ambao tutakwenda nao ni Matendo ya Mitume 7:22, 7:22, tutaanza 21.
Mm.
Inasema hata alipotupwa binti Farao akamtwaa akamlea awe kama mwanawe. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Nitasoma kwa Kiingereza pia. And when he was cast out, Pharaoh's daughter took him and nourished him for her own son. And Moses was learned in all the wisdom of Egyptians and was mighty in words and in deeds. Yeah. So msingi hapo ni kwamba Musa akiwa na uhusiano wa damu na Ezra na tofauti yao ikiwa zaidi ya miaka 1000, Musa alikuwa ndo mwandishi wa kwanza wa Biblia.
Mm. Mm.
Biblia ina jumla ya waandishi 40 na katika Agano la Kale lina waandishi takriban 25. Sasa kwa sababu Ezra alikuwa anafanya kazi ambayo alianzisha Musa, Musa aliandika kitabu kimoja.
Mm.
Unaposoma habari ya Torati, ilikuwa inaitwa Torah kwa lugha ya Kiebrania.
Mm. Yeah.
Maanake ilikuwa ni kitabu limoja ambalo baadaye lilikuja kuitwa Gombo au kwa lugha ya Kiingereza roll.
Mm. Roll,
Yes.
Yes.
scroll. Okay.
It was just a single manuscript.
Mm.
Sasa tunaposema manuscript manake na hii elimu ya Misri ambayo ndio elimu watu wa kwanza kujifunza kuandika, kusoma na vitu vyote vya kisayansi vilianzia kule Misri. Ndio maana Mungu aliruhusu Musa akakulia Misri, tena akakulia ikulu, afu akapata the best education.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimteua Musa kuandika Biblia. Na kwenye hesabu zetu siku zile nilisema kutoka Adamu ameumbwa mpaka Musa anazaliwa na anaandika Biblia, jumla ni miaka 2513.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unaweza ukaona ya kwamba toka Adamu ameumbwa Mungu hakumpata mtu wa kuandika Biblia na kuandika mafunuo ya uumbaji na yote yaliyojiri mpaka alipokuja Musa.
Mm.
Na tuna uhakika wa miaka kwa sababu kila mwaka unaotajwa kwenye Biblia ni wa uhakika. Musa anaposema kwamba Adamu aliishi miaka 930, then ni miaka 930 kweli, kwa sababu Wamisri walianza kuandika hii inaitwa solar calendar, kalenda ya jua, sio ya mwezi, ambayo kalenda ya mwezi huwa ina siku kama 9 pungufu na hii kalenda ya jua ambayo toka kipindi hicho miaka 1000, miaka 1000 zaidi ya 1000 kabla Musa hajaanza kuandika kitabu, tayari Wamisri walikuwa wanatumia ile kalenda.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hivyo tuna uhakika kuhusu kitabu cha
Mm. Ila mwalimu, kuna theory nimeisikia juzi, wanasema kwamba miaka ya zamani ilikuwa inahesabika kwa masaa 12. Sijui kama umewahi kuisikia hiyo theory.
Sasa hao ni Wayahudi, lakini Musa hajaandika Biblia kwa kutumia elimu ya Wayahudi.
Okay.
Wow.
Aliandika Biblia kwa kutumia elimu ya Wamisri ambayo kalenda yao ina siku 365.
Yes.
Kwa hiyo saa 12 hadi saa 12 na ni saa 12 asubuhi mpaka jioni, na lakini pia kuna nyingine ya saa 9 hadi kesho yake saa 9. Nafikiri pia ni ya Wayahudi kama sijakosea. Hizo unazireconcile vipi na hii ya Kimisri ambayo unaisema?
Okay, unajua shape ya dunia ilivyo, kuna parts, kuna sehemu za dunia sisi ambao tuko kwenye equatorial na kwenye tropics tunapata 12 hours dark, 12 hours light.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya nchi, wale ambao wapo Scandinavian kule watanielewa vizuri.
Yeah, kama Iceland, yeah.
Of course.
Yeah.
Mchana mwingi.
Kuna muda wanapata mchana mwingi, kuna muda wanapata usiku mwingi. Kwa hiyo parts zote za dunia zimekaa hivyo, most of the places.
Okay.
Sisi ndo tuna bahati, tuko kwenye tropic.
Yeah.
Yeah, Tropic of Cancer na Capricorn huko chini. Yeah, mnazungumza na mwalimu wa geography pia, kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Mwalimu Tropic of Cancer. Hatari and tropic.
Yeah.
Hatari. Yeah.
Sasa tuangalie Pentateuch. By the way, tuna vitabu alivyoviandika Musa Pentateuch. Neno penta maana yake ni tano, vinahesabika vitabu vitano.
Yeah.
Yes, penta, yes, exactly.
Pentagon, yes.
Lakini kimsingi Musa ameandika vitabu sita na kile cha Ayubu pia.
Okay.
Kitabu cha Ayubu kimeandikwa na Musa. Yeah, evidence zote zimepatikana na hata ule mwandiko ni wa Musa kabisa. Yeah.
Lakini sio kwa uthibitisho wa ndani ya Biblia. Ni historically ama ni evidence ya uandishi.
Upo. No. Uthibitisho wa ndani ya Biblia na namna ambavyo Musa aliandika Biblia, kwa sababu Biblia imeandikwa kwa namna tisa. Lakini ya Musa ilikuwa ya tofauti kuliko waandishi wote. Musa yeye alikuwa anapiga story na Mungu.
Hiyo ya Ayubu nafikiri mwalimu itabidi ukija utujie na ushahidi kidogo ili tukuchallenge kidogo.
Kabisa kabisa, ya wala usijali.
Kwamba dogo unambishia picha.
Kwa hapo sasa.
Unamuuliza, unamwambia mwalimu kuhusu swala la ushahidi.
Yeah, uhakika upo kabisa.
Kuna internal evidence. Najua external inawezekana.
Okay.
Yaani wala sio historia, kuna ushahidi kabisa kwamba kimeandikwa na Musa.
Okay. Sawa.
Yeah, ni mwanadamu pekee ambaye alishuhudia mazungumzo ya Mungu na Shetani, hakuna mwingine.
Yeah.
Yes. So, katika hizi Pentateuch, vitabu vitano vya kwanza ndio tunasema vitabu vya Musa, kama tulivyosema Musa yeye hakuvipanga, aliviandika random.
Yeah.
So watu wa kwanza kwanza kuvipanga hivi vitabu alikuwa ni Ezra, kama tulivyosoma ule mstari. Wakati huo Wayahudi wako utumwani Babeli. Wakati wako utumwani Babeli, na Mungu aliwapeleka utumwani makusudi ili wakapate elimu ya Kiyunani, kwa sababu baada ya Wamisri watu wanaokuja wanaofuata kwa elimu inayoeleweka ni Wayunani.
Okay. Oh, Yunani, okay.
Actually Wayunani ni development ya Wamisri, na kama tulivyosema awali, Wamisri wanaozungumziwa hapa ni weusi, Ancient Egyptians.
Okay. Sasa ni kwa nini kwenye elimu nyingi sana tunatumia Kiyunani badala ya, kwa sababu tunajua utawala wa Misri ulitangulia.
Yes.
Nafikiri wa Misri ukaja wa Waashuru, utawala wa kwanza ambao unatamkwa kwenye Biblia.
Wote walikuwa parallel.
Okay.
Yes, wote walikuwa parallel. Farao amedumu miaka yote, kwa sababu hata hawa Wayunani kulikuwa na mfalme anaitwa Ptolemy wa pili.
Ano. Yeah.
Yes, Philadelphus. Yeye alikuwa ni mtawala wa Misri, lakini asili yake ni Uyunani.
Okay. Kwa hiyo elimu ambayo ilikuwa okay, elimu ambayo inatumika mpaka sasa hivi, maneno mengi tunayatumia Kiyunani, ilikuwa ni kwa sababu ya ndo kama vile utawala wa mwisho uliokuwa na power kwa that time, ambapo ulishape elimu, kwa sababu kwa nilivyojifunza pia Wayunani kwa kipindi kile walisaidia kushape issue ya mfano mfumo sijui wa library, barabara, mfumo wa elimu, falsafa and all that.
Yes, ambaye ndo yes, Wayunani walifuata baada ya Babylonians.
Hapo ndo Waashuru, si ndio?
Babylonians ndio Washuru, I think so.
Yeah, I think, yeah, Assyrians, yeah.
Yeah. Hapana, ni tofauti.
Tofauti.
Babylonians ilianza na Nebuchadnezzar. Yule ndo baba wa Babeli yule. Waashuru walikuwepo parallel.
Walikuwepo mwanzo.
Assyrians. Walikuwepo parallel. Yani hawa hizi falme zilikuwa ziko parallel.
Okay. One time lakini kwa mazingira tofauti. Okay.
Exactly.
Sawa.
Yeah. Kwa hivyo sasa Tuanze tafsiri ya hizi Septuagint, alafu kama muda utaturuhusu tutagonga nondo 12 za patakatifu pake.
Sawa.
Ya, hiyo ndo ya leo.
Sawa, twende.
Sasa hivi vitabu vitano vya mwanzo vya Musa vina majina ya Kiebrania au ya majina ya Kiyahudi. Kwa mfano, kitabu cha Mwanzo Wayahudi kwa kusimamiwa na huyu Ezra waliita Bereithish Bara Elohim. Yani kutokana na Biblia yani ule mstari wa kwanza wa kila katika hivi vitabu vitano, wao ndo wakaita jina la kitabu. Biblia inasema katika Mwanzo 1, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo hapo mwanzo ndo maana ya ndo jina la Biblia ambao baadaye Warumi wakaita Genesis.
Yeah.
Na kitabu cha pili kinaitwa Kutoka, ambao kwa lugha ya Kiebrania ni Shemoth. Maana yake ni majina. Unaona katika kile kitabu cha kwanza cha Kutoka, sura ya kwanza inasema basi majina ya wana wa Israeli walioingia Misri ni haya.
Ah, okay.
Kila mtu pamoja na jamaa zake walikuwa pamoja na Yakobo. Kwa hiyo kwenye lugha ya Kiebrania inaitwa majina.
Okay.
Ya, lakini baadaye hawa Wayunani kwa kupitia kitu kinaitwa Septuagint.
Yeah.
Septuagint ili ni tukio, ili manake ni wazee 70. Kulikuwa na mfalme huyu nilikwambia anaitwa King Ptolemy II ambaye aliishi miaka takriban 300 kabla ya kuzaliwa Kristo.
Yeah.
Aliwaita Wayahudi ambao idadi yao ilikuwa ni 72.
Yeah.
Akawafungia kila mmoja sehemu yake, alafu wakatafsiri Biblia kutoka kwenye ile lugha ya asili ya Kiyahudi au ya Kiebrania kuja kwenye lugha ya Kiyunani.
Okay. Kiyunani, okay.
Yeah, ambayo sasa ndo tulitolea hapo sasa.
Sasa na mwalimu, kwenye Kiyunani, kwenye Kiyahudi kuna ile lugha inaitwaje ile nyingine ambayo Aramaic.
Aramaic. Ehe.
Aramaic ni lugha moja, sababu hata juzi niliona kuna Israel kuna kabila hiyo ya Aramaic wamejiweka, wamejitenga, wanaongea ile original language mpaka sasa hivi. Yenyewe ilikuwaje?
Unajua kama tunaposema revolution, mabadiliko ya lugha. Actually hata tunaposema Kirumi kile cha awali, kuna ancient na kuna modern.
Yeah, I agree.
Yeah, kwa hiyo ancient language by the time hawa wa Babylon na hata Wayunani baadaye walikuwa wanakizungumza hiki Kiaramaic, eh?
Yeah. Yeah, okay.
Yes. Hata kina Daniel. Kwa hiyo sasa kutokana na elimu ya lugha kwa wakati ule, ndio maana Biblia imeandikwa Kiebrania au Kiyahudi chenyewe, alafu hicho Kiaramaic, alafu Kiyunani na wa mwisho kabisa ni Kirumi.
Yeah. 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 Kirumi. Ah, okay, yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo kulikuwa na wataalamu wa lugha wanaitana, wanakaa pamoja, wanatafsiri. Kwa hiyo tafsiri ambayo ni maarufu zaidi ni hii Septuagint.
Septuagint, yeah.
Yes, ambayo ilifanyika miaka 300 kabla ya Kristo, kabla ya Kristo. Ambapo waliitwa, yani ili kutengeneza balance, wakatafsiri wale wazee walifungiwa kwa muda mrefu, kila mmoja akatafsiri, alafu wataalamu wakachukua zile tafsiri na walikuwa hawawasiliani, wakachukua zile tafsiri wakapata common language ambao tunakutana na huyo anaitwa Papa Damasus wa kwanza, takriban miaka 300 baada ya Kristo, akiwa na Mtakatifu Jerome, Saint Jerome, ndio kuna kitu kinaitwa Vulgate.
Okay. Okay. Yeah. Saint Jerome.
Yes.
Saint Jerome ni nani mtumishi?
Saint Jerome ndo mwandishi wa mwisho wa Kilatini, yani anaitwa Mtakatifu Jerome.
Ah, Jerome yule mwandishi yule. Ah, okay, sawa.
Yes. Yeah, ambao wakati huo kanisa la Roman Catholic chini ya Papa yule mtaja anaitwa Damasus wa kwanza, ndo wakaanza sasa kutengeneza hii Biblia kwa lugha ya Kirumi au Kilatini.
Yeah.
We get the best version ambao tunakuja tunakutana na mtu anaitwa Johannes Gutenberg mwaka 1455, Biblia ya kwanza inachapishwa.
Yeah. Okay.
Kwa sababu kabla hapo Biblia ilikuwa inauzwa Kwa sasa hivi ni thamani ya nyumba kabisa. Yes.
Kwa kanisa ndio lilikuwa linaweza kuafford.
Yeah, kwa hiyo tunalishukuru kanisa la Roman Catholic wametutunzia Biblia. Yeah.
Wamefanya kuwa available.
Wamefanya kuwa available at least na kutunza kwa miaka zaidi ya 2000.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tunakutana na kitabu cha tatu ambacho ni cha Walawi, wa Ebrania wanakiita Vaikra.
Mm. Mm.
Yeah. Na kama Biblia inavyoanza katika kitabu cha Walawi, manake akamuita.
Akamwita.
Yes, akamuita.
Okay.
Kama mstari wa kwanza wa mambo ya Walawi unavyoanza, Mungu akamuita Musa.
Okay.
Mm.
Yeah, lakini hawa wazee wa Septuagint wakaita Leutkon.
Mm. Okay.
Yes, ambayo ni makuhani, mambo ya Walawi, mambo ya Walawi, mambo ya kikuhani.
Makuhani. Yeah.
Na kitabu cha nne kinaitwa Hesabu.
Mm.
Sasa kitabu hiki cha Hesabu Wayahudi hawakiiti Hesabu, wanakiita Bemidbar.
No.
Bemidbar manake ni katikati ya jangwa. Kitabu cha Hesabu kilianza kuandikwa mwaka wa kwanza mwezi wa mwaka wa pili mwezi wa kwanza mpaka wakati ule wanaingia Misri.
Mm. Mm.
No, wanaingia Kanani. Kwa hiyo kitabu cha Kutoka ndio kina historia yote ya katikati ya jangwa.
Yeah.
Bemidbar manake ni ndani ya jangwa.
Mm.
Kule kuna vita zimepiganwa, utakutana na historia zote za mambo yote, machukizo, baraka na kila kitu kilichotokea jangwani utakutana kwenye kitabu cha Hesabu.
Yeah. Mm.
Sasa hawa walikiita Hesabu, walianza na neno arithmetic au arithmo kwa sababu kimejaa mahesabu mengi.
Mm. Mm.
Ile kalenda na matukio yote yaliyotokea jangwani Musa aliandika vizuri sana kwa ufundi.
Okay.
Ndio maana Mwingereza akaita Numbers na Mswahili akaita kitabu cha Hesabu.
Mm. Hesabu.
Okay.
Yes. Na kitabu cha mwisho kinaitwa Kumbukumbu ya Torati, ambao Waebrania wanakiita Devarim.
Mm.
Mm.
Manake hii ni kama katiba mpya.
Mpya au ya pili.
Yeah. Okay. Katiba mpya ya katiba ya pili, kwa maana ya kwamba yale ambayo yalijiri kwenye Kutoka na kwenye mambo ya Walawi ilikuwa ni katiba, tunaita katiba ya kwanza.
Okay. Mm.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo mabadiliko ya katiba yalifanyika pia kwenye Biblia, na ukiangalia vizuri utaona the history.
Mm.
Kwa mfano kwenye mambo ya chakula, sheria za vyakula, Mungu yale ambao waliambiwa kwenye mambo ya Walawi, wale wanyama waliotajwa kwenye mambo ya Walawi ni wanyama waliokuwa wanapatikana jangwani.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Sasa jangwani wao wanyama wote walikuwa wanapatikana jangwani ndio wametajwa. Mungu anasema hiki kula, hiki usile.
Ndio. Mm.
Wakati wanaingia Kanani, Mungu akiwa anajua kabisa biodiversity ya Kanani ni tofauti ya jangwani, analeta sasa sheria mpya.
Mm. Yeah.
Ndio maana unakuta hata wanyama huku
Mm.
Mm.
wanaongezeka.
Ndio kuna zile if you do this, this will happen.
Yeah.
Mm.
Ukifanya hichi, yeah.
Hivi na katika sheria ya pili ya Kumbukumbu la Torati ndo kitabu chenye sheria nyingi zaidi na taratibu nyingi zaidi kuliko vitabu vingine vinne ama vimelingana?
Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu mambo yameongezeka.
Mm.
Yaani kule Kanani mambo yameongezeka. Kwa hiyo sheria na zenyewe lazima ziongezeke.
Okay.
Yeah. Kama nilivyosema, kwa mfano,
Lakini sio mpya. Ni kama vile extension, yani zimeongezewa zile zilizokuwepo.
yeah, ni second draft pamoja na yani nini sema kukumbusha.
Oh, okay. Kukumbusha, okay.
Yes.
Rejea sehemu ambapo ukitaka mambo ya sheria unarejea hapa.
Yeah.
Kitabu maalum kwa ajili ya hicho. Kwa hiyo obvious kitakuwa kina sheria nyingi tu lazima.
Kwa reference.
Ah.
Yeah, sasa nafikiri kutokana na muda twende moja kwa moja kwenye nondo 12 za patakatifu pake. Na tutakapoishia nadhani utanipa signal, tutaendelea next week.
Sawa.
Yeah, ziko nondo 12 za patakatifu pake. Let's say patakatifu pake ni nini?
Mm.
Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka, kitabu chote cha Kutoka kile nakipenda, nafikiri katika vitabu vyote vitano vya Musa,
Mm.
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 that's my best book.
Okay.
Okay.
Yes, that's my best book.
Why?
Kwa sababu pale ndo structure ya kwanza ya patakatifu pake inapotengenezwa.
Mm.
Yeah. Yaani Mungu anamwambia Musa atengeneze patakatifu pake ambayo ni image ya mbinguni.
Mm.
Paulo naye unajua Paulo amesoma sana nyaraka za nani, maandiko ya Musa more than anything.
Yeah, Musa, yeah, sure.
Yaani ukiangalia hususan kitabu cha Waebrania kimetafsiri kitabu cha Hesabu.
Mm. Mm.
Oh.
Eh.
Yes.
Okay.
Yes. Ukitaka tafsiri ya kitabu cha Hesabu, yani lile hekalu tunavyosema na patakatifu pake na nini.
Mm.
Sasa kwenye namna ya neema isome kwenye.
Mm. Kwenye Waebrania.
Kwa hiyo Mungu alitumia ufundi mwingi sana kutengeneza Torati, hata hizi sheria tunavyosema sheria za wanyama. Kwa mfano, Mungu anasema msile samaki ambaye hana magamba.
Mm.
Samaki amemuumba yeye mwenyewe, wenye magamba na wasio na magamba. Lakini unajua Mungu pale alikuwa kama public, alitoa public health, ya kwamba unapokula samaki ambaye hana magamba, sio kwamba tu ni najis, lakini wataalamu waliosoma food science wananielewa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Samaki asiye na magamba ana sumu, ana toxic, tofauti na yule ambaye hana magamba.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Au anaposema usile nguruwe, mfumo wa nguruwe ni mgumu sana, unatengeneza toxic nyingi sana, sio ruminant, kwa sababu acheui. Mnyama anayecheua tunamuita ruminant, ana matumbo manne.
Mm.
Kwa hiyo nyama yake ina afya zaidi. So ukiangalia zile sheria, Mungu alikuwa anatamka kibiolojia pia kwamba kwa afya yako kula hiki, usile hiki.
Mm.
Tafsiri yake sasa kwenye Agano Jipya ni maneno ya Mungu.
Mm.
Yes, kwamba sasa pata neno la Mungu lisilogoshiwa ambalo litakufanya uwe salama. Nondo ya kwanza ya patakatifu pake, hii ni attempt ya pili ya Mungu kuja duniani.
Mm.
So you see, wakati Mungu amemuumba Adam,
Mm.
alikuwa anamtembelea bustanini.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Sasa kwa miaka kama nilivyotaja 2513, statistics tutazitoa wakati mwingine, Mungu akawa anatafuta namna ya kuja duniani. Alivyomuumba mwanadamu, kilikuwa kinamleta duniani kitu kimoja tu, mti wa uzima.
Mm.
Ule mti wa uzima.
Yeah.
Kwa hiyo there is something which brings God on earth.
Mm.
Sasa baada ya pale kulikuwa na attempts kadhaa ambazo Mungu alikuja duniani na kulikuwa na vurugu nyingi sana zilifanyika.
Yeah.
So this time Mungu anamaliza kukutana na Musa mlimani, ambao alikutana naye mara 5 baada ya mwezi wa 3.
Mm.
And now the last attempt ambao Mungu anakuja duniani na kupitia patakatifu pake.
Mm. Yeah.
Sawa, mwalimu, naomba leo tutoe grace period. Naomba tuende tusikize taarifa ya habari and then tutarudi.
Yeah.
Nadhani tutaenda hadi saa 1:30 and then tutakuwa tuone tumezichakata hizo nondo 12 mpaka tumefikia wapi.
Ezra ni mhariri, compiler wa kazi ya Musa. Sasa tunataka kujua ile kazi ya Musa ilivyofanyika. We need to get deep kwenye habari za Musa.
Mm.
Sasa tumesema kwenye utangulizi, Mungu toka ameiumba dunia amekuwa na attempts kadhaa za kuja duniani.
Mm.
Unajua neno la Mungu linavyosema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu ameumba sayari nyingi, nyota na nini, lakini ameupenda ulimwengu.
Mm.
Cosmos, neno linalotumika pale ni cosmos. Manake unaposema ulimwengu unazungumzia mwanadamu. Yeah. Na ndio maana wakati anaumba ulimwengu, kila siku ambayo anaumba, Biblia inasema akaona ni vyema, ikampendeza. Sasa baada ya kumaliza uumbaji, nao anakuja kwenye hobi yake anayoipenda kuliko zote, kufellowship na mwanadamu.
Yeah.
Kwa attempt ya kwanza ilifanyika Eden, alikuwa anamtembelea Adam wakati wa kupunga jioni.
Mm. Yeah.
Alafu attempt ya pili ilifanyika kwenye altari ya Kaini na Abeli. Unajua kilichotokea pale kwenye majibu ya Kaini, anamuuliza yuko wapi ndugu yako?
Yeah. Kwenye sadaka Mm.
Unaona? Anamwambia mimi sio mlinzi wake. Kweli mimi ni mlinzi wake.
Basi, ni kila kitu.
Tuta describe siku nyingine habari za Kaini, lakini Kaini ndo mtu wa kwanza kufanya maombi na akajibiwa. Hichi kitu hawakijui watu.
Mm.
Yeah, the first person to pray na akajibiwa maombi yake.
Okay.
That's Cain.
Mm.
Alafu attempt ya tatu ni wakati wa Nuhu na gharika. Mungu alikuja duniani pia. Yale mahojiano kidogo, akamwambia atengeneza safina na nini. Attempt ya nne ni wakati wa Abraham.
Mm.
Mungu alikuja, Biblia inasema walikuja wanaume watatu. Hasa pale hata wanazuoni wanabishana sana mpaka leo. Yale mazungumzo kati ya baada ya hususani Baada ya kula chakula, wale wanaume wawili wakatangulia, akabakia mmoja. Huyu mmoja hakuwa ametumwa, alikuwa anaongea kama Mungu.
Okay.
Yes, wakawa na bargain. Kwa hiyo pale kuna shule kubwa sana pale. Je, Mungu alivaa mwili wa mwanadamu akala akafanya nini? Sababu yale mazungumzo yalikuwa ni one on one. Sehemu nyingine unakuta malaika wa Bwana. And then baadaye Mungu akaonekana kwenye lile tukio la Yakobo ambapo kulikuwa na wrestling pale
Yeah, right.
Yeah.
mpaka akabarikiwa. After that sasa Mungu anakuja kukutana na Musa, na alikuja kwenye staili ya kichaka, alafu baadaye akapanda mlimani mara tano. Alipanda mlimani mara tano wakati yuko na wana wa Israeli 3 months baada ya kutoka Misri.
Yeah.
So after that yale mazingira yalikuwa magumu, akipanda mlimani alafu anashuka, mara anakuja anang'aa, watu wanamwogopa, wanamkimbia, mara mlima unatetemeka, watu wanashake. So Mungu hizo ndo attempts alizozifanya kabla ya kutengeneza patakatifu pake. Kwa nondo ya kwanza tunasema hii ndio attempt ya kwanza ya Mungu kuja sasa duniani kwa utulivu, ili sasa aanze kuzungumza na mwanadamu bila kukimbiwa wala bila hofu wala kutetemesha.
Mimi nafikiri mwalimu, mimi nafikiri hizo zinatosha, ila nina swali kwa sababu naona tutachanganyikiwa hapo.
Yes.
Hivi malaika ana uwezo wa kuvaa mwili na kuja duniani akala chakula? Sasa hivi tunaongelea, anaweza akaja akala chakula fresh kama mwanadamu kama ilivyotokea, au ilikuwa ni special case kwa wakati ule?
Kama ilivyotokea kwa
Very good question. Very good question. Hilo swali linatupeleka kwenye Mwanzo 1:26. Of course malaika, it's almost not possible. Well,
for now.
not just for now. Unajua kwenye Biblia unapoona neno malaika wa Bwana, sawa, eh? Yule ni Bwana. You understand?
Okay.
Yaani Biblia inaposema kwenye Mwanzo 1:26 ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, maneno mawili. La kwanza ni sura, mfano kwa Kiingereza ni likeness. Alafu la pili kwa sura yetu, kwa Kiingereza ni image. Image ni external appearance. Ndio maana Yesu anapokuja kwenye Yohana anaposema akafanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo hata kabla ya Adam kuumbwa, appearance ya Mungu, the physical, ile spiritual body, tunaita spiritual body, mwili wa kiroho wa Mungu upo kama sisi. The spiritual image of God is just like us even before Adam was created. Ndio maana tunasema alimfanya mtu kwa mfano wake. You get it, eh?
Yeah.
Kwa hiyo sasa yeye kuja duniani akiwa kwenye umbile la mwanadamu is a common thing. Anafanya yeye mwenyewe maamuzi. Unaona? Na ndio maana hata Mungu anazungumza kwa zile taswira, anasema macho yangu, mkono wangu.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa mimi tunataka kujua kwamba sasa hivi huenda tunapishana na malaika siku zingine hapo wako katika mwili wa kawaida, au ni jambo lililotokea tu zamani, sasa hivi halitokei tena mwalimu?
Kwa nini usiseme Mungu? Kwa nini unasema malaika?
Yani kwa sababu
Unajua
Kwa sababu malaika ndo tunaonaga wakija kwa namna ya mwili.
yes, kwa namna ya mwili, na ndio waliotamkwa pale kwenye Biblia.
he can do that kabisa. He can do that. Obvious. Ndio maana like two times hata Yesu ali remind hilo baada ya watu kumwambia wewe unajiita Mungu. Unajua aliwajibu jibu jepesi sana na nilipenda, akasema kwani haikuandikwa kwenye Torati yenu kwamba nyinyi ni miungu? Sasa mimi hapa kuitwa Mungu mnashangaa nini wakati hata nyinyi ni miungu? You see, we are gods by image and likeness. Kwa hiyo kitu exactly.
Kwa hiyo ni Mungu kwa sura na mfano.
Neno sura linatuchanganya, lakini ni image. Kwa lugha nyepesi idol, yani kama ile midoli kule madukani ile ya kuuzia nguo, idol.
Okay. No.
Kwa hiyo that's the real definition ya ile neno sura. Yeah, nafikiri tutaishia kwenye ya pili au ya tatu, eh? Na muda wetu umeenda kweli kweli. Labda kama kuna swali jingine.
Tano.
So that the first nondo ni kwamba that was the first attempt of God to come on earth na kutulia. Na nondo ya pili, Mungu sasa anapanga maskani yake, kwa maana ya kwamba anahamisha maskani yake kwenye mbingu ya tatu kama ile aliyoisema nani, Paul. Paul alizungumzia mbingu tatu. Sasa mbingu ya tatu maana yake ndo maskani ya Mungu.
Kwa hiyo tunapozungumzia patakatifu pake ambayo ndo andiko, ndo description ya Hesabu. Nimesema kitabu ninachokipenda kuliko vyote kwenye vitano vya Musa ni Hesabu. Kuanzia sura ya 19 na ukienda zaidi kwenye sura ya 15, ukisoma Waebrania 8:5 utaona kwamba Mungu anahamisha maskani yake kutoka mbinguni analeta duniani. Hata ukisoma kwenye Kutoka 19:1, Mungu alimuonyesha Musa mbinguni pakoje. Kwa hiyo sasa anaanza kumwelekeza atengeneze kama ilivyokuwa image ya Mungu. Nondo ya tatu, hiyo ndo sadaka ya kwanza Mungu anaagiza kwa ajili yake yeye. Huko nyuma kina Abrahamu alikuwa anatoa sadaka, kina Ayubu, kina Yakobo na kadhalika. So nondo ya tatu kwamba kwa mara ya kwanza Mungu anatoa maagizo kwamba sasa nileteni sadaka kwa ajili ya kujenga nyumba yangu. Naomba tuishie hapo. Labda tumalizie tu ya nne. Tumalizie ya nne. Wale wanaosoma hesabu na labda na jiografia, masavea wale watu wa mipango miji, wana kitu wanakiita scale. Sasa patakatifu pake Mungu alitengeneza kwa scale, au kwenye mathematics tunasema geometry. Kwa hiyo vile vipimo alivyokuwa anavitoa vilikuwa ni na geometry ya mbinguni. Let's say alimwambia sanduku la agano liwe na urefu fulani kama mita 2.5, upana mita 1.5. That is a scale ya mbinguni. Kwa hiyo it was a geometry kwamba ile appearance ya mbinguni inatengenezwa kwa scale hapa duniani. Yes. Tutaishia nondo ya 4.
Okay, nimechanganyikiwa kidogo. Of course issue ya scale nimeelewa. Lakini sanduku la agano scale mbinguni, ili scale sanduku la agano duniani ilikuwa lina reflect nini mbinguni?
Sasa hiyo ndo nondo ya 5.
No, ndo ambayo tutakuja kuanza nayo next week.
Yes. Exactly.
Sawa, tunakushukuru sana mwalimu.
Yeah.
Nilipenda sana ile exclusive uliyotupa kwamba kanisa Katoliki ndio lilihifadhi Biblia kwa miaka.
Miaka yote. Miaka yote.
Hebu irejee tena.
Yani okay, sasa ukitaka utamu zaidi rudi kwa Daniel na lile sanamu lake la tawala tano. Sasa zile tawala tano, ya kwanza ilikuwa ni Babylon, ya pili ndo walikuwa Wayunani. Alafu mpaka tunakuja kwa Waromani ambao walikuwa ni wanne, Ancient Roman. Wale ndo walimpokea Yesu.
Yes.
Wakamsulubisha kutimiza neno la Mungu. Sasa ile kwenye ile sanamu kuna vile vidole 10 ambao ilikuwa ni chuma na udongo. Ndio kanisa la Roman Catholic. Kwa hiyo Mungu ameliweka kanisa la Roman Catholic for keeping this. Ukiangalia kanisa la Roman Catholic waliondoa sana mambo maovu kwenye karne, hususan kwenye karne ya 3 kuna mambo ya Roho Mtakatifu. Kuna watu walianza kuingiza mafundisho mabovu. Lakini kikubwa zaidi Warumi ndio walioiangamiza Yerusalem mwaka wa 70. Kwa hiyo walichukua kila kitu ambacho kilikuwa katika lile hekalu. Yaani pale Yesu alipokuwa anatoa hotuba kwenye yale masinagogi na nini, Warumi sasa tunasema ancient Romans waliteka vile vitu na wakavitunza. Na katika karne ya 3 huyu papa niliyokutajia ndo akatengeneza kitu inaitwa Vulgate. Yaani Vulgate manake ni elimu kwa wote, common education. Ndo akaanza kucompile Biblia, kuitafsiri kutoka kwenye Kiyahudi na Kiyunani na kuileta kwenye Kilatini. Ndio maana hata lile neno Septuagint lina neno LXX, alama ya Kirumi kwa maana ya 70, wazee 70, lakini walikuwa 72. Kwa sasa huyu Mrumi kwa kupitia ile kanisa la Roman Catholic na huyu papa niliyokuambia ndio wakaanza, anaitwa Damasus wa kwanza.
Papa nani anaitwa? Okay. Okay.
Unaona? Na baadaye kama nilivyosema kwenye mwaka 1455 kwa kupitia Gutenberg ambaye ndo mtu wa kwanza kuchapisha Biblia, lilifanyika hilo jambo chini ya kanisa la Roman Catholic. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ile ya Biblia imeandaliwa na Roman Catholic ambao ndo walieneza Ukristo duniani. Kwa hiyo Roman Catholic imetajwa kwenye Daniel. Imetajwa kabisa kwenye Daniel.
Hawa ndo walimpokea Yesu kwenye ile ancient Roman, na hawa ndo watampokea Yesu akija mara ya pili.
Wow.
Yes.